Sasa mmeniita kufanya kazi, na mimi kazi yenu nataka leo niwafanyie, tena niwafanyie kazi nzuri mno. Mnakumbuka miaka 15 iliyopita kuna tukio mlilifanya la kinyama sana, na hilo tukio ndio lilopelekea nyinyi sasa mkumbane na matatizo ambayo mnapitia leo. Je, mnakumbuka mlifanya nini miaka 15 iliyopita?
Miaka 15 sasa, miaka 15 ukihesabu moja mbili mpaka 15, mganga, hapo kuna kitu unakikumbuka hata wewe mwenyewe?
Hebu ngoja niulize swali. We mwanamke, miaka 15 iliyopita ushawahi kuzaa ama hujawahi kuzaa?
Wewe mganga, wewe mwenyewe watu tuna matatizo rukuki hapa, tumekuita utusaidie. Alafu lakini unachofanya wewe ni kunywa tu.
We mama, funga domo, mdomo kama bakuli, unachonga ngenga sana. We na mwenzio hapa, huyu bibi alitoa mimba, tena hiyo mimba akaenda kuitupa chooni. Baada ya kuitupa chooni, yule mtoto hakufa, kwa taarifa yenu. Yule mtoto aliokotwa na jini kule chooni, akalelewa na jini. Sasa hatimaye kile kichanga si kichanga tena, sasa hivi kimekuwa kijitu kizima, kimeota mavumba, bado midevu tu. Sasa muda wa kumtafuta mama yake umefika, na ndio maana unateseka. Mtoto anamtaka mama yake na we ndiye mama yake.
Subiri kwanza mganga, yaani mtoto tumemtoa tukaenda kumtumbukiza chooni, inakuwaje anakuwa chooni?
Ndio.
Mama, hakuna kitu chenye nguvu duniani kama kitu kisichoonekana, hasa hawa viumbe wana nguvu za ajabu. Walimlea huyo mtoto, na leo msingekuja nyumbani kwangu, hakika kesho mngekufa nyinyi. Sasa ninakwenda kumuita huyo mtoto. Kitu hicho chuma chuma hiki, mtoto lako hili hapa. Umeona nishakuwa babu.
Hivi samahani mganga, sawa, huyu mtoto mwenyewe jinsi ninavyomtizama haendani hata na mimi, na kingine hafanani hata na baba yake.
Ni kweli.
Afu litoto lenyewe linanuka mavi kabisa.
We mama koma, mwone domo lake lile. Mganga, huyu ni mama.
Koma we, ni mwanangu kweli huyu?
Mganga bwana.
Utakuwa umenichezea mchezo.
Nyinyi wabinti wanawake, nisikilizeni kwa umakini. Huyu mtoto ndiyo mtoto wako. Acha usengelema, huyu mtoto wako. Mtoto mama.
Mama,
Ah, mimi hapana, mimi hapana, mimi. Ah, mama yako.
Mwone domo lake lile kama jaba. Wewe ndo mama yangu.
Koma we.
Miwani kaa shetani. Baba,
Ehe, huyo huyo hapo baba.
We koma, baba yako nani?
Ehe.
baba,
Baba yako nani? Eh? Yaani mimi we ushike usharubu. Chezea vingine lakini sio sharubu, sharubu za mende. Haya, sikiliza. Ukileta ujinga nitakutia. Nitakutia ulikotoka.
Sitaki.
Hey. Sasa hiyo sio karinya, kwa taarifa yako, sio karinya. Hiyo, hayo ni mafuta ya ndege.
Eh.
Ukinywa tu kishundu kitaanza kutoa moshi. Jaribu uone.
Mama Manywele, ngoja nijaribu. Una nywele kama za komba.
Testi mitambo uone kitu hicho. Ai! Kitu kichajipa kitarudi tu, wala msina shaka, kitarudi.
Hapana.
Ila nawapa sharti moja kubwa tena kubwa na ni dogo kwenu. Hakikisheni mtoto huyu mnamlea kama watoto wengine. Atakaporudi mumuogeshe, mumvishe, mumjali katika kila jambo.
Yaani Leo muogeshe kabisa, aoge kwa sababu nyumba yote, yaani sehemu zote zinanuka mavi. Leo lazima uoge na utaweza kulala humu ndani, huwezi kuingia humu ndani. Muogeshe kabisa huyu asikanyage humu ndani na hayo mavi yanavyonuka nuka mwili mzima.
Bwana tulia.
Amkeni, amkeni, amkeni. Jana niuma nataka kula, minyoo inafurukuta, minyoo inafurukuta. Amkeni. Njaa inauma. Wanawake munalala kama manguruwe, wanawake mapopo. Mama Manywele, mama Manywele yangu.
Alafu wewe, yaani wewe usinishike. Yaani nyinyi umekuwaje? Mungu wangu. Kwa kweli mimi nimechoka sana. Tuna siku moja tu hata yenyewe haijakamilika masaa 24, lakini mauzauza ndani yameshakuwa, yaani moto unawaka tu ndani. Sasa kinachonichanganya, mlango nimefunga mwenyewe na kitasa. Funguo ninazo mimi mpaka nimeziweka huku mwenyewe chini ya mtego wangu. Alafu sasa unaniambia eti mtu anakuja mpaka anaingia ndani, anaingiaje? Mimi kwa kweli haya mauza. Ninaomba peleka mtoto wako nenda naye kwa mganga wako huko. Mimi mauzauza siyawezi.
Lakini Lucy, mimi nilishakwambia kama waganga ni waongo, na inawezekana hili litoto hili sio la kwangu, ni la mganga hili.
We mama koma we. Sio mtoto wako ulivyonitia chooni ni yako nini? Ulitaka nisile viodoro eh? Ulinipeleka nisile viodoro. Sasa nimekula viodoro mpaka nimenenepa. Nataka chakula.
Alafu kama mchooni umekaa huko, si ungekaa huko huko moja kwa moja. Si tulitupa lidude lenyewe liko kama hivi kidole, alafu nakuja tuzime ni mtoto. Mimi nimechoka bwana, sogea huko usinisogee. Nimechoka.
Mama Manywele. Mama Manywele nitakuitia mamangu wa kambo ujini, nitakuitia mama mlezi. Nataka kula. Nataka jojo na nya.
Ndo nini jojo nini? Jojo si nya nini nini ndo nini?
Anamaanisha maji na mkojo.
Mimi nataka nya na jojo. Kwanza nina jojo mwamkojolei kwenye makopo nyinyi. Nataka jojo.
Wakati naenda kutoa ile mimba, yule mwanaume alikuwa hataki kabisa nitoe ile mimba. Na alinilaani, na nahisi haya mauzauza yote ninayoyaona, haya mavita yote ninayopitia, nahisi hii ni laana yake. Lakini ukimwangalia yule mtoto, mtizamo wake jinsi alivyo, ni copyright na baba yake.
Mganga.
Hello.
Samahani kwa kupigia sasa hivi.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba kabisa uje nyumbani kwetu kwa sababu mauzauza yamekuwa ni mengi. Njoo bwana utusaidie kwenye hili.
Mimi nishafika, niko hapa mlangoni.
Uko nje?
Mganga alipo tayari nimeshashenyeta kwenye kishundo, na nyinyi mumeingia mfumo. Mama, ulilolikoroga leo utalinywa. Huko nilipotoka mganga kashaingia mfumo, nimeshashenyeta na nyinyi mnataka kuingia mfumo. Mama, ulilolikoroga leo utalinywa.